Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.
Kila aina dawa ipo humu ndani.
Lakini mimi nataka nihamie huko kwa ajili ya kufanya utafiti wa majani mengine.
Dawa ya mchuzi pia.
Unajua kila kitu ni dawa lakini hatujui.
Kila kitu hapa ni dawa. Hakuna kitu chochote ambacho sio dawa ambayo ipo humu ndani.
Huu ni mti gani?
Hii ni katani, hii ni katani.
Ah, hii ni katani.
Yeah.
Imefanana na aloe vera. Je, mbona mzuri hivyo?
Hii ni katani pia. Zamani tulikuwa tunaambiwa hii ni katani ya kizungu.
Ase. Mimi siachi kitu. Kwa sababu yaani nimekawia kutafuta.
Ukatafuta hii dawa. Na umepata. Umepata huku Masaini tukabovu huku.
Nimepata.
Ni dawa nzuri sana hii.
Mambo zenu. Mambo. Au tunaita subai. Subai.
Ni dawa nzuri sana.
Super.
Ni dawa nzuri sana hii.
Hadi huku wanaitwaje?
Duka bovu.
Baada tu ya kusikia kuna dawa kule, hii dawa inaitwa manyunyukoa.
Hii dawa hapa kwetu ipo.
Unapikia kwenye chai, yaani inatoa homa zote ambazo zinatokea, kukohoa, mafua, kifua kinachouma, inatengeneza mwili, inaua minyoo ya mwili.
Inatengeneza mwili
Yeah.
Kwa kutumia hii unachemsha vizuri, kama unaweza ukachanganya kwa maziwa au unaweza ukanywa chai ikiwa kwenye mfumo wa kwamba ni black tea
Ikiwa na
ikiwa ya moto.
ambayo ya moto. Na pia hii dawa tunayo, tumesaka tukaipata huku porini. Unaona huku pori, pori ndefu, ukake kamera kwenye pori, pori ndefu nzuri sana jijini Arusha, na si tunayo, ipo mikononi mwetu.
Ndio hii hapa.
Porini.
Ima, waambie direction iko nani au tena namba zenu za simu jamani, kwa sababu nyinyi mmenisaidia sana kuipata hii dawa,
Kwa atakayehitaji, kwa
Yes.
ilikuwa ni muda mrefu.
atakayehitaji atapiga namba.
Kwa 0752624730 na mimi ili pori tutasogea moja kwa moja mpaka tufike kwenye pori hili, tunachuma wenyewe, hatutaki kuchumiwa.
Alright.
Babangu alikuwa anatumia, nilikuwa naumwa na mafua, wananiambia wananiwekea kwenye maziwa, wanachemsha na maziwa na kunywa kiglasi moja, au wanapika kwenye chai asubuhi.
Ndio. Ni dawa nzuri sana hii.
Lakini sasa mbona wanaona kama ndio mti ambao ni mgeni? Mbona mti tunao kila siku na tunatumia.
Wa kawaida sana. Kawaida sana.
Hata nyinyi mnatumia.
Tunatumia sana hii.
Ya kabisa, mpaka sasa hivi tunatumia
Sema tu watu wengi ndio walikuwa hawajui kwamba huu mti ndio unaitwa wanyunyukwa, ndio
Kabisa.
manyunyu kwa
uliopatikana kule nchi ya
Madagascar, lakini hii pia ndo manyunyu kwa Madagascar pia.
Madagascar. Hii jina gumu Madagascar.
Yeah.
Sasa kama yule amegundua, wale wamegundua kwamba sisi tushatumia, basi tuendelee kutumia tu kwa kukinga afya zetu, kwa sababu inatibu hizo baadhi ya magonjwa,
Baadhi ya hizi yeah.
Mbalimbali, homa za kawaida.
minyoo, damu ikiwa chafu nasikia inasafisha.
Inaweza kusafisha. Kwa hiyo hii ndio dawa mojawapo, na hii ndio dawa mojawapo
Alafu naona wenyewe huko hata siogopi keep distance kwa sababu
ifiki huku. Huku kwanza hamna watu wanaotoka toka mjini.
nyinyi mnakula sana majani haya.
Alafu huku hamna watu wanaotoka mjini. Wanaenda mjini sana.
Je, vipi kwa wanyama?
Pia haina madhara pia. Wanyama wanatumia kula.
Mbuzi.
Mbuzi wanakula, hususan mbuzi kama wale pale.
Kwa basi hii tuseme ni mboga, yani kama
Na wanakula
Yeah.
tuzao la binadamu.
Zao ni kama mti, kama mti wa kawaida tu.
na wananenepa sana
Okay.
Hata wanyama wanatumia.
kutumia.
Kwa basi tuwashauri watu waendelee kutumia ili iwe endelevu, sio kwamba kwa sababu tu ya corona, kwa maisha endelevu, kwa sababu tushaanza kutumia tukiwa wadogo, basi tujue tukute.
Kabisa.
Mimi nilitafuta sana hilo jani, maana niliona kwenye mtandao nikasema yaani natumia muda wangu leo kuanzia asubuhi mpaka huu muda huu wa jioni, sasa jua limezama, lakini nikashukuru Mungu, hii mama umenionyesha na mwenzio.
Kuitafuta. Tumeipata. Ndio. Na hatimaye
Asanteni
Yeah.
tumeipata.
sana. Hatimaye tumepata, nina furaha sana.
Ndio.
Tuko katika utafiti wa majani yale yale ya Madagascar. Yamefika wapi huku Tanzania? Si yamefika, yapo for long time, kwa siku nyingi. Na leo niko na mtafiti wangu.
Yeah, Masai.
Tuweza vya chu. Huu ndio utafiti huu.
Yeah, yuko na Masai hapa aka Mankush.
Wanaita manyunyu kwa?
Manyunyu kwa. This is manyunyu kwa.
Ah, okay. This is manyunyu.
DJ Mafi full respect family.
We are going to boil it to drink with tea.
This is manyunyu kwa. Right?
Wanasema manyunyu kwa.
Hii pia unaiona hii ni dawa.
Haya ni
Hii ya kuweka kwenye mchuzi.
Dawa hiyo pia.
mchuzi alafu
Hii mizizi yake hii. Hii mizizi yake hata ukijaribu kunani inanukia vizuri sana. Hii ni dawa.
Ni dawa nzuri sana hiyo.
we, hii ni dawa ya meno.
Hii ni dawa pia.
Harufu yake nimesikia.
Hii ni dawa ya kuweka kwenye mchuzi.
Kama hapo hiyo.
Tunachanganya kwa kila aina ya dawa hii.
Unaweka kwenye supu.
Inaweka kwenye supu ambayo sisi tunaita msori, lakini haiko kila aina ya dawa.
Supu.
Na hii ndio dawa moja wapo inaitwa Ondesaieti.
Yaani unaweka kwenye supu.
Yeah.
Ni dawa
Hata kwa mtu wa kike wa kiume ina madhara.
Hiyo yote haina madhara, hii haina madhara.
haina shida.
Hata watoto haina madhara.
Inatumika kwa kila mtu hiyo.
Inatumika kwa kila mtu.
Unachemsha supu yako afu unaweka. Inasaidia kupunguza unene. Mimi nataka nipunguze unene jamani.
Nataka kupunguza sio hii lakini.
Nataka kuwa modo.
Sio hii light, hii itaimarisha afya. Ni dawa moja ya dawa ambayo itaimarisha afya.
Nashukuru jamani, kadri ninavyoendelea kutembea Rose nakutana na vitu vingi vipya.
Kabisa.
Eh? Na wewe? Na wewe? Jikinge na corona eh? Mnawe mkono, mnasikia? Bila kula chochote. Mnakuwa mna sabuni mnatembea nayo mkichunga, mnaweka sabuni huku hivi kwenye mifuko. Mkipata maji ambayo yanatiririka mnanawa. Mnasikia? Ili mjikinge na corona.
Haya maji ni
Mnajua kama corona ipo?
lakini haya maji ni machafu.
Maji na chesi mnabeba. Mnabeba hii nyumbani, mkitoka nyumbani mnabeba kwenye mavitungi. Mnasikia? Haya, kwa hiyo nitakuja kuwasalimia kesho. Haya.
Hatuletea hela yetu.
Tutawaletea zawadi biskuti. Haya, nawapa zawadi. Hii ni kwa ajili ya kununua sabuni. Unasikia? Ndio. Nani mkubwa? Mtu arusha wenzako. Nani mwaminifu?
Hawarushi.
Haya.
Hiyo hapa.
Kanunue sabuni. Haya. Kwa hiyo Haya.
Asante. Asante.
Eh? Na wewe? Na wewe? Jikinge na corona eh? Mnawe mkono, mnasikia? Bila kula chochote. Mnakuwa mna sabuni mnatembea nayo mkichunga, mnaweka sabuni huku hivi kwenye mifuko. Mkipata maji ambayo yanatiririka mnanawa. Mnasikia? Ili mjikinge na corona.
Haya maji ni
Mnajua kama corona ipo?
lakini haya maji ni machafu.
Maji na chesi mnabeba. Mnabeba hii nyumbani, mkitoka nyumbani mnabeba kwenye mavitungi. Mnasikia? Haya, kwa hiyo nitakuja kuwasalimia kesho. Haya.
Hatuletea hela yetu.
Tutawaletea zawadi biskuti. Nitakuja tena kesho. Tutawaletea zawadi.
Hawataki tugawane, wameshakimbia.
Kwa ukihitaji majani haya yakiwa natural huku msituni, maana huku tuko msitu wa unaitwaje huko?
Duka bovu
Duka Bovu. Kwa hiyo ukiyataka majani haya, na sio majani yanaitwa manyunyukwa.
manyunyu kwa.
Wasiliana na kaka manyunyukwa.
Manyunyu kwa.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Waambie direction iko nani? Au tena namba zenu za simu jamani.
Sababu nyinyi mmenisaidia sana kuipata hii dawa.
Atakayehitaji
Yes.
Ilikuwa ni muda mrefu.
atakayehitaji atapiga namba.
Kwa 0752624730 na mimi ili pori tutasogea moja kwa moja mpaka tufike kwenye pori hili. Tunachuma wenyewe, hatutaki kuchumiwa.
Alright.
Babangu alikuwa anatumia, nilikuwa naumwa na mafua, wananiwekea kwenye maziwa, wanachemsha na maziwa na kunywa kiglasi moja, au wanapika kwenye chai asubuhi.
Ndio, ni dawa nzuri sana hii,
Lakini sasa mbona wanaona kama ndio mti ambao ni mgeni? Mbona mti tunao kila siku na
Wa kawaida sana.
kawaida
tunatumia.
Kawaida sana.
Hata nyinyi tunatumia.
kwa kawaida tunatumia sana hii
Ya kabisa, mpaka sasa hivi tunatumia
Sema tu watu wengi ndio walikuwa hawajui kwamba huu mti ndio unaitwa manyunyukwa na ndio
kabisa.
manyunyu kwa
uliopatikana kule nchi ya
Madagascar, lakini hii pia ndo manyunyu kwa Madagascar.
Madagascar. Hii jina gumu Madagascar.
Yeah.
Sasa kama yule amegundua, wale wamegundua kwamba sisi tushatumia, basi tuendelee kutumia tu kwa kukinga afya zetu, kwa sababu inatibu hizo baadhi ya magonjwa, minyoo,
Baadhi ya hizi yeah.
Mbalimbali, homa za kawaida.
damu ikiwa chafu nasikia inasafisha.
Inasafisha. Kwa hiyo hii ndio dawa mojawapo, na hii ndio dawa mojawapo
Alafu naona wenyewe mko huko hata siogopi keep distance kwa sababu nasikia corona haijafika corona.
haijafika huko, haifiki huku. Huku kwanza hamna watu wanaotoka toka mjini.
Nyinyi mnakula sana majani haya.
Alafu huku hamna watu wanaotoka mjini. Wanaenda mjini sana.
Je, vipi kwa wanyama?
Pia haina madhara pia. Wanyama wanatumia kula.
Mbuzi.
Mbuzi
Mbuzi wanakula, hususan mbuzi kama wale pale.
Kwa basi hii tuseme ni mboga, yani kama
na wanakula
Yeah.
tuzao la binadamu.
Zao ni kama mti, kama mti ya kawaida tu.
na wananenepa sana wakitumia.
Hata wanyama wanatumia.
Kwa basi tuwashauri watu waendelee kutumia ili iwe endelevu, sio kwamba kwa sababu tu ya corona, kwa maisha endelevu, kwa sababu tushaanza kutumia tukiwa wadogo, na sasa tujue tukute.
Kabisa.
Mimi nilitafuta sana hilo jani, maana niliona kwenye mtandao nikasema yaani natumia muda wangu leo kuanzia asubuhi mpaka huu muda huu wa jioni, sasa jua limezama, lakini nikashukuru Mungu hii mama umenionyesha na mwenzio.
Kuitafuta. Tumeipata. Ndio. Na hatimaye
Asanteni
Yeah.
tumeipata.
sana. Hatimaye tumepata, nina furaha sana.
Ndio.
Tuko katika utafiti wa majani yale yale ya Madagascar. Yamefika wapi huku Tanzania? Si yamefika, yapo for long time, kwa siku nyingi. Na leo niko na mtafiti wangu.
Yeah, Masai.
Tuweza vya chu. Huu ndio utafiti huu.
Yeah, yuko na Masai hapa aka Mankush.
Wanaita manyunyu kwa eh?
Manyunyu kwa. This is manyunyu kwa.
Ah, okay. This is manyunyu.
DJ Mafi full respect family.
We are going to boil it to drink with tea.
This is manyunyu kwa. Right?
Wanasema manyunyu kwa
Hii pia unaiona hii ni dawa.
nani?
Hii ya kuweka kwenye michuzi.
Dawa hiyo pia.
Mchuzi alafu
Hii mizizi yake hii. Hii mizizi yake hata ukijaribu kunani inanukia vizuri sana. Hii ni dawa.
Ni dawa nzuri sana hii.
We, hii ni dawa ya meno.
Hii ni dawa pia.
Harufu yake nimesikia.
Hii ni dawa ya kuweka kwenye mchuzi.
Kama hapo hiyo.
Inachanganywa kila aina ya dawa hii.
Unaweka kwenye supu.
Inaweka kwenye supu ambayo sisi tunaita msori.
Supu.
Kila aina ya dawa. Na hii ndio dawa moja wapo inaitwa Ondesaiet.
Yaani unaweka kwenye supu.
Yeah.
Ni dawa.
Hata kwa mtu wa kike wa kiume ina madhara.
Hiyo yote haina madhara, hii
Haina shida.
Mtoto
haina madhara. Hata watoto haina madhara.
Inatumika kwa kila mtu hiyo.
Inatumika kwa kila mtu.
unachemsha supu yako afu unaweka. Inasaidia kupunguza unene. Mimi nataka nipunguze unene jamani.
Nataka kupunguza sio hii lakini.
Nataka kuwa modo.
Sio hii light, hii itaimarisha afya. Ni dawa moja ya dawa ambayo itaimarisha
Afya.
Nashukuru jamani, kadri ninavyoendelea kutembea Rose, nakutana na vitu vingi vipya.
afya. Kabisa.
Eh? Na wewe? Na wewe? Jikinge na corona eh? Mnawe mkono, mnasikia? Bila kula chochote. Mnakuwa mna sabuni mnatembea nayo mko mkichunga, mnaweka sabuni huku hivi kwenye mifuko. Mkipata maji ambayo yanatiririka mnanawa. Mnasikia? Ili mjikinge na corona.
Haya maji ni machafu.
Mnajua kama corona ipo?
Lakini haya maji ni machafu.
Maji na chesi mnabeba. Mnabeba hii nyumbani, mkitoka nyumbani mnabeba kwenye mavitungi. Mnasikia? Haya, kwa hiyo nitakuja kuwasalimia kesho eh? Haya.
Atuletea hela yetu.
Tutawaletea zawadi biskuti. Haya, nawapa zawadi. Hii ni kwa ajili ya kununua sabuni. Unasikia?
Ndio.
Nani mkubwa? Mtu arusha zako. Nani mwaminifu?
Mimi.
Haya, kanunue sabuni.
Hiyo hapa
Haya, kwa nini?
Asante.
Haya.
Asante.
Eh? Na wewe? Na wewe? Jikinge na corona eh? Mnawe mkono, mnasikia? Bila kula chochote. Mnakuwa mna sabuni mnatembea nayo mko mkichunga, mnaweka sabuni huku hivi kwenye mifuko. Mkipata maji ambayo yanatiririka mnanawa. Mnasikia? Ili mjikinge na corona.
Haya maji ni machafu.
Mnajua kama corona ipo?
Maji machache mnabeba. Mnabeba nyumbani, mkitoka nyumbani mnabeba kwenye mavitungi. Unasikia? Haya, kwa hiyo nitakuja kuwasalimia kesho. Haya.
Natuletea hela yetu.
Tutawaletea zawadi biskuti. Nitakuja tena kesho. Tutawaletea zawadi.
Hawataki tugawane, hawataki, wameshakimbia.
Kwa ukihitaji majani haya yakiwa nacho huku msituni, maana huku tuko msitu wa tunaitwaje huko?
Duka bovu.
Duka Bovu. Kwa hiyo ukiyataka majani haya, na sio majani yanaitwa manyunyukwa.
Manyunyukwa.
Wasiliana na kaka manyunyukwa.
Manyunyukwa.